Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tumepata lulu ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo tukaja na lengo langu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunataka Tanzania mpya, tunataka CCM mpya, sio tu Arusha lakini Tanzania nzima, na tunahitaji watu ambao wanamuelewa rais wetu, tunahitaji watu ambao wanaona, wanamuono, wana vision ambayo anayo rais wetu. Na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kukemea uovu, na huwezi ukakemea uovu hadharani. Nataka nikemee uovu ambao umefanyika kwenye mchakato wa kura za maoni za kumpata mgombea wa jimbo la Arusha mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mapungufu ni mengi, lakini ningetaka kuelezea machache. La kwanza ni ukiukwaji wa taratibu na kanuni za uchaguzi jimbo la Arusha mjini, wajumbe kutokuhakikiwa, ukumbi wa kikao cha uchaguzi kubadilishwa ghafla. Na niseme kwamba ukumbi ambao tulitakiwa tukae ni ukumbi wa Arusha International Conference Center, na ule ukumbi tulikuwa tumepewa bure. Sasa ukabadilishwa ghafla, tukapelekwa ukumbi wa hoteli ya Mount Meru ambayo is very expensive. Na nataka niseme kwamba nani alilipia ule ukumbi? Kwa sababu tulikuwa na ukumbi wa bure tayari. Kwa hiyo nataka tufikiri wote. Sijaja hapa mimi kuhukumu mtu, sijaja hapa mimi kusema kwamba natafuta haki yangu mimi. Mimi natafuta maslahi mapana ya chama changu, na kilichonivuta hapa ni uzalendo nilionao juu ya nchi yangu. Kwa nini? Kwa sababu sijatoa hela. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ili uwe kiongozi lazima uwe na hela, kitu ambacho wale watu ambao wana karma, wana kipawa cha uongozi hawawezi kuongoza eti kwa sababu hawana fedha. Na rushwa ni adui wa haki. Na kuna watu ambao ni wazuri sana lakini wamekosa haki kwa sababu hawana fedha hawa. Lakini pendekezo la kwanza sasa ni kwamba ningeshauri uchaguzi urudiwe, lakini mimi siko hapa kuwaambia wakubwa zangu au viongozi wangu wa chama cha kufanya. Ni watu wazima, ni watu ambao wamebobea kwenye maamuzi. Watuletee mtu ambaye sio mchafu. Tukiletewa mtu ambaye amepata hiyo nafasi kwa kuhonga, kwa kununua watu, maana yake tumejitangazia kushindwa saa 2 asubuhi kwenye mchakato wa uchaguzi. Mtu mzalendo anapoona watu wanakiuka utaratibu, wanakiuka. Sasa mimi naamini katika haki, naamini katika usawa, naamini katika utu. Sasa ninapogundua kwamba utu, haki, usawa vimekiukwa, mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kukaa kimya. Ndio maana nimewateni hapa niseme ya kwamba mgombea mwenzetu alipata namba siku moja kabla ya uchaguzi, sisi tukapata kesho yake. Maana yake nini? Nataka tutafakari wote kwa pamoja. Mgombea mwenzetu
Yupi?
kutoa usafiri kwa wajumbe kutoka kata zote, mgombea mwenzetu kununulia watu chai, mgombea mwenzetu kulipia ukumbi, mgombea mwenzetu kulala hoteli ya ukumbi ambayo tungekuwa tufanyie mkutano siku moja kabla, alienda kulala pale, hana nyumbani kwao.
Anaitwa nani?
Alienda pale kufanya nini? Niko na mgombea mwenzangu hapa Mr. Njau, ataongea vizuri. Alilala chumba namba
403.
403. Alilala pale kufanya nini? Na ndugu waandishi, ushahidi tunao. Na hili jambo mimi linaniuma kwa sababu tunabaka demokrasia ndani ya chama chetu. Rais amesema kwamba lazima huu mchakato uwe huru, uwe haki na wa usawa. Anatokea mtu mmoja anatuvuruga hapa, matokeo yake wapinzani watapata advantage, they will take the advantage. Matokeo yake tutafanya vibaya katika jimbo letu la Arusha mjini. Sasa hilo nikasema Lazima nilisemee na naamini, mimi naamini kabisa ya kwamba Mungu amenileta kwenye hiki Chama cha Mapinduzi kwanza kukemea uovu, kwa sababu kuna watu ambao bado ni waovu, hawajamuelewa Rais Magufuli hata kidogo. Na namuomba Mungu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumuelewe rais, tutembee katika ndoto zake, tutembee katika maono yake, tuyaishi maono yake, tutafika mbali. Mambo ambayo anayafanya, anakuwa na maadui ndani na nje ya nchi. Na